Bana mtazamaji Bongo Supa Media, nilikwambia kwamba hivi karibuni vita vinaweza vikaanza. Hii ni kutokana na ukimya ambao ulikuwa umetamalaki katika eneo la Mashariki ya Kati, huku Trump akiendelea kuleta vizuizi na kutaka kuufungua mlango bahari wa Hormuz kwa nguvu. Sasa hapa taarifa imetufikia usiku huu ni kwamba Iran imeishambulia UAE, kwa maana yake imeshambulia nchi ya Falme za Kiarabu, United Emirates. Taarifa zinaeleza kwamba Falme za Kiarabu UAE zimeripoti kuwa Irani ilirusha angalau makombora manne siku ya leo Jumatatu kuelekea nchini humo, huku mifumo ya ulinzi wa anga ikifanikiwa kuyazuia mengi kati yao katika anga ya taifa hilo. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya UAE, makombora matatu yalidunguliwa angani huku moja likiangukia baharini bila kusababisha maafa makubwa. Hata hivyo, hali hiyo iligeuka baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani drone kutoka Irani kusababisha madhara na moto mkubwa katika eneo la Fujairah Oil Industry Zone, kituo muhimu cha mafuta kinachotumika kwa usafirishaji wa nishati kimataifa. Vikosi vya zimamoto vilitumwa haraka kudhibiti moto huo, huku mamlaka zikisema hakuna taarifa za vifo hadi sasa. Mashambulizi hayo yanatajwa kuwa ya kwanza ya aina hiyo dhidi ya UAE tangu kusitishwa kwa mapigano kwa muda mfupi kati ya Iran na Marekani, na yameongeza hofu ya kurejea kwa vita kamili katika eneo hilo la Ghuba. Tukio hilo linaongeza presha katika mlango bahari wa Hormuz, eneo nyeti la usafirishaji wa mafuta duniani ambapo tayari mvutano umeongezeka. Hivyo Iran imeishambulia vilivyo UAE katika eneo la kituo cha mafuta siku ya hii leo. Kwa maana yake wamefafanua kwamba walirusha makombora manne, ambapo katika makombora hayo manne matatu yakapanguliwa angani, moja likadumbukia katika bahari, lakini wakarusha droni zingine. Droni ndio zimeenda kufanya maafa katika kituo cha mafuta, lakini amesema kwamba Mwenyezi Mungu amesaidia, hakuna mtu yeyote ambaye amedhurika, kwa maana yake kufariki, lakini moto mkubwa umezuka kiasi kwamba zimamoto ameitwa haraka kwa ajili ya kuokoa. Hivyo balaa limeanza, Iran ikaanzisha vita sasa. Mtazamaji, maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.